Alwy TV, ukumbusho kwa wote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ni siku nyingine tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia uhai na uzima na afya njema mpaka leo hii tukaweza tena kukutana katika kukumbushana. Hakika ni jambo kubwa, na ikiwa sasa hivi tuko katika mwezi wa Shaabani, mwezi ambao ndio mwezi wa kunyunyiza maji baada ya Rajab kupita, mwezi wa kuweka mbegu, kupanda mazao. Huu ni mwezi sasa wa Shaabani ambao ni mwezi wa kunyunyiza nyunyiza maji. Unaofuata ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa kuvuna ili tupate uchaji Mungu, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mengi ambayo lau tutajipinda katika ibadati, lau tutajipinda katika funga, lau tutajipinda katika sunna kama salatu tarawih alizotuwekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo haipatikani katika miezi mingine, tukawa watoaji pia kwa wingi sana, tukafuturisha watu, tukafanya yale mazuri ambayo ni mabora yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tutakuwa tumefuzu na tumefika katika lengo ambalo Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe wachaji Mungu. Ndugu yangu katika imani, maandalizi ya kukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tupate kufukuzana na masiku machache 29 au 30 ni sasa kuanza kujiandaa. Unajiandaa vipi? Iandae nafsi yako na roho yako katika kukabili na kuelekea katika kutekeleza ibadati na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mengi ambayo ni mabora katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakati ni huu sasa. Kama ulikuwa uswali, basi jitahidi uhakikishe kwamba sasa hivi unaziswali swala tano. Kama ulikuwa swala za sunna zinakupa shida ambazo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo yake ni sawasawa na swala ya faradhi ukaiswali nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi wakati ni sasa hivi, anza kujipinda. Kama Qur'ani kwako wewe ni nzito kuisoma, basi wakati ni huu, anza kuisoma Qur'ani sasa hivi. Ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani iwe ni rahisi, basi wewe unateremka unafukuzana katika kuchuma thawabu. Kama wewe ni bakhili, ni mchoyo, mkono wako ni mfupi, kutoa inakuwa ni mtihani, basi anza kuulainisha moyo wako sasa hivi, ili ikifika Ramadhani uwe ni wepesi, iwe ni wepesi kwako wewe kutoa, ambapo kuna malipo mengi katika kutoa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Abul Fathi Al-Busti, mwanawazuoni huyu, katika moja ya maneno yake asema, aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha, ielekee nafsi na utekeleze nafsi. Hapa anaizungumza kwa maana ya roho, ielekee na utekeleze yale ambaye ni mabora katika roho yako, yale ambayo yatainufaisha roho yako, yale ambayo yataing'arisha roho yako, yale ambayo roho yako inayahitaji ili ipate salama kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Fa anta birruhi la biljismi insanu, wewe umekuwa mwanadamu ni kwa sababu ya roho, si kwa mwili. Mwili wako roho ikishatoka basi hauna thamani. Unatakana usaidiwe, uoshwe, uende kuzikwa, lakini roho ndo muhimu. Wewe umekuwa mwanadamu kwa sababu ya roho. Kwa hiyo iandae roho yako, itengeneze roho yako, kwa sababu Ramadhani ni mwezi wa kuitia nuru roho yako. Ikifika Ramadhani, basi uwe ni wewe kazi yako ni kuyatekeleza ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha na kufanya khairati, ili roho yako ijawe nuru kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili upate uchaji Mungu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi. Ndo Ali Tantawi katika moja maneno yake akiusifia mwezi mtukufu wa Ramadhani asema, Ramadhan nurun ala almaadhin, Ramadhan ni nuru ambaye inaangaza sehemu nyingi.
Kote duniani. Ni nuru ambayo ina mwangaza mkubwa, inang'ara kote duniani kwa wale ambao wanatekeleza saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi na Ramadhani ni nuru kubwa kwa wao. Wa nurun fil qulubi, Ramadhani pia ni nuru katika nyoyo za watu, inazing'arisha nyoyo za watu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wenye baraka tele, wenye rehma yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala na mengine mazuri. Kwa hiyo ni mwezi ambao unazing'arisha nyoyo za watu. Ndugu zangu katika imani, maandalizi ni sasa hivi, tujiandae sasa hivi ili ikifika mwezi wa Ramadhani iwe ni rahisi kuzitekeleza zile ibadati na kufukuzana kwa masiku ambayo Mwenyezi Mungu ametukadiria, aidha 29 au 30, tupate kutimiza na kulipata lile lengo la uchaji Mungu. Nilipenda kushare maneno haya pamoja na nyinyi kwa ajili ya kuziandaa nyoyo zetu kuukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani, usije ukaingia tukaanza visingizio kwamba tuna vidonda vya tumbo, tukaanza visingizio ya mambo mengi ili tusipate kuitekeleza funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wala tusipate kutekeleza ibadati ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Insha Allah, kwa uchache huu tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie siha na afya njema tupate kuitekeleza funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wala afwa minkum.
Alwiy TV, ukumbusho kwa wote.